Kapteni wa jeshi la Israel IDF auawa huko katika ukanda wa Gaza. Taarifa iliyotolewa na jeshi la IDF imeeleza kwamba kapteni wa jeshi hilo Rial Biran ameuawa kusini mwa ukanda wa Gaza siku ya Alhamisi na ilitangazwa siku ya leo Ijumaa asubuhi. Asili yake ni kutoka Shorashim. Aliwahi kuwa kamanda wa kikosi katika kitengo cha upelelezi cha Golan Heights cha Brigade ya Golan. Alipandishwa cheo na kuwa nahodha kabla ya kifo chake. Biran aliuawa wakati wa operesheni ya kikosi wakati wanajeshi walikuwa wakibomoa majengo, kulingana na redio ya jeshi. Wanajeshi hao inadaiwa walikuwa wakiiba majengo yanayoshukiwa kutumika kama miundombinu ya kigaidi na vilipuzi. Katika eneo alilokuwepo, milipuko ilisikika na ililipuka takribani saa 2 baada ya majengo kuharibiwa na kumuua Kapteni Biran. IDF bado inachunguza tukio hilo. Hata hivyo, mazishi yatafanyika siku ya leo ya Ijumaa katika majira ya saa 1 asubuhi kwenye makaburi huko Moshav Nahalal. Kapteni huyo ameuawa huku ikidaiwa kwamba kuna wanajeshi wengine zaidi ya 20 ambao waliuawa huko katika ukanda wa Gaza. Wanajeshi zaidi ya 20 wameuawa kutokana na shambulizi la bomu katika ukanda wa Gaza, huku uchunguzi wa awali wa jeshi hilo ukionyesha wanajeshi hao waliuawa Jumatatu ya wiki hii kwenye eneo linalofahamika kama Beit Hanun. Wanajeshi wengine 14 wamejeruhiwa na wawili kati ya hao wako mahututi. Vifo vya wanajeshi hao wa Israel vimetokea baada ya kulipuliwa kwa bomu lililotegwa kando ya barabara, ikiwa ni wiki 2 baada ya wanajeshi wengine 7 kuuawa kwa bomu lililotegwa kwenye gari lao la kivita. Inadaiwa kwamba bado ni kundi la Hamas ambalo limeendesha mauaji hayo kwa wanajeshi wa Israel ambao wameendelea kuwa raia wasiokuwa na hatia. Hayo yanajiri wakati mamlaka za Palestina zikisema watu 55 wameuawa katika mashambulizi ya Israel yaliyofanywa siku ya Alhamisi. Moja ya mashambulizi hayo yaliulenga mji wa Khan Yunis na kuua watu wanne wa familia moja, wakiwemo mama, baba na watoto wao wawili. Hata hivyo, taarifa kutoka jeshi la IDF linadai wanajeshi 41 wameuawa huko Gaza, huku wanajeshi 890 wakiwa majeruhi tangu kuanza kwa vita. Inadaiwa pia kwamba kuna wanajeshi wengine 448 kati yao waliuawa wakati wa manuva ya ardhini, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Kiyahudi la Jerusalem Post ambalo limeeleza hayo. Katika ukanda wa Gaza bado kuna mashambulizi ya hapa na pale yanayoendelea. Hata hivyo, Hamas inadaiwa kwamba inafanya mashambulizi ya kushtukiza. Ni mashambulizi ambayo hayatabiriki wakati wowote. Ni mashambulizi ambayo IDF inaona kwamba ni mashambulizi ambayo yanapaswa kuwa na tahadhari ya kutosha. Tangu kuanza kwa operesheni ya ardhini, Israel imepoteza karibia wanajeshi 448, lakini wakidai kwamba wanaendelea kuwasaka IDF kwa kutumia njia za ardhini, lakini pia kwa kutumia makombora ya angani. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.